Vitu nataka kusema. Oh, asanteni sana. Kwa majina ni NYWELE SOS. Mimi ndio bunge Prime Minister Kenya and abroad. Oh, Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Oh, mimi ni Ruto damu, Raila mifupa. Maneno yenye nitasema hapa juu mimi ndio Prime Minister wa bunge haina swali. Kwa sababu mimi nasemanga vitu zenye Raila ndiye angefaa kusema. Lakini juu Raila hajapata hiyo nafasi. So nataka kuzisema. Before niingie kwa mada, Mr. Speaker, ukifanya uchunguzi yako Mr. Speaker, hii Kenya, wenye wanatusumbua hii Kenya Mr. Speaker. Na hii ndio kwa maana nachukia hii watu wanatoka hapa juu. Mr. Speaker. Wenye wanatusumbua hii Kenya, kuna utafiti tena leo imetoka. Kuna mzee ametokea hapa Mount Kenya akiwa amevaa nini ya Wagithomo kwa kichwa, na anasema PK Salasya ni kijana yake na amemtupa Mr. Speaker. Na hao ndio watu ambaye wanatusumbua hapa. Ati Ruto one term, Ruto one term. Kumbe hao watu wenye wametapakaa huku Nyanza na nini wenye wanatusumbua ati Ruto one term ni hii kabila ya hapa juu. Hao watu wa koti kubwa hawa. Ni venye tu hao hawavai koti kubwa.
Speaker, point of information. Yes. Ya kwamba I think tumetoa mada kwa bunge. Tumesema ya kwamba mada yenye imetolewa hapa kwa bunge, reason ya kurudisha Ruto 2027 huko State House. Ya pili, tumetoa mada ya kwamba Babu anaweza kuwa fit kukua kwa watu wanataka gavana Nairobi. Hatujasema mambo ya Buta Lukazo hapo. So, tena tuambie tu mada mzuri.
Oh, Mr. Speaker, order, order, order. Order, mnanimalizia time yangu. Order, nani ushaongea? Oya, order. Mr. Speaker, hizo ndio vitu nasema hapa. Huyu mtu anaongea Kijaluo mwenye aliuliza swali na anaitwa Oria. Kuna Jaluo anaitwa Oria. Hii ndio kabila ya koti kubwa wamezaliwa hapa Nyanza, wanatusumbua Mr. Speaker. Na ndio kwa maana naongea. Mr. Speaker, Mr. Speaker, naona inauma watu sana. Wacha niende kwa siasa hii ya mwenye anatoa William Samoei Ruto 2027. Mr. Speaker, najua kitu ambayo inasumbua Wakenya. Na mimi nataka niwaambie ukweli wenye wamenizunguka hapa kwa gunia. Hii Kenya mkisikia Mkikuyu amenyamaza, Kenya iko vizuri.